Karibu Tuzo Online.
Naam, mfuatiliaji, karibu sana kwenye vichwa vya habari vya magazeti leo tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, Jumanne nzuri kabisa. Awali ya yote ni kukumbushe tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kuturn on alama ya notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kwenye vichwa vya habari vya magazeti kwa upande wa michezo, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, kichwa kikubwa kabisa cha habari kimeandikwa Twiga Stars yafanya kweli COSAFA, yashinda michezo yote kwa kishindo, lakini maandalizi muhimu yanahitajika kwa Stars kufanya vizuri. Hapa yupo mchezaji wa Twiga Stars akiwa na mchezaji wa timu ya taifa ya Sudani Kusini, mchezo ambao wameweza kushinda mabao 3-0 hapo jana na kuingia nusu fainali ya kombe hilo la COSAFA bila kupoteza mchezo wowote baada ya kucheza michezo mitatu iliyochezwa kundi B na kushinda yote. Gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo, habari kubwa kabisa kwa wino mweusi imeandikwa Stars yapewa mchongo FIFA, lakini Barnaba kuwapiga tafu chipukizi, Twiga Stars ngoma inogile, lakini Pochettino akasirika. Na kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na wajumbe na wadhamini wa tamasha la Seafood Festival ambalo linatarajiwa kufanyika pale visiwani Zanzibar. Gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, kichwa kikubwa kabisa cha habari kimeandikwa ligi yaanza na utamu. Ni utamu gani basi huo? Nunua gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo utasoma na kuelewa utamu ambao wamezungumza. Lakini Stars waipigia hesabu Benin, Amavubi yaipania Uganda Cranes, habari ambayo utaipata ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Habari Leo. Arusha watamba kubakisha taji mashindano riadha taifa, habari ambayo kwa kina kabisa imeandikwa ukurasa wa 22. Twiga Stars watoa onyo COSAFA, na habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakiwa mazoezini katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao upo pale Dar es Salaam, kujiandaa na mechi za kufuzu fainali za kombe la dunia mwakani mwaka 2022, mashindano ambayo yatafanyika pale Qatar. Gazeti la Majira siku hii ya leo, kichwa kikubwa kabisa cha habari kimeandikwa Samatta Msuva waongeza mzuka kambi ya Taifa Stars, lakini Simba wawapigia tiz Jwaneng Galaxy. Na ndani ya gazeti hili utakuta habari ya Twiga Stars waweka rekodi ya kibabe COSAFA, habari ambayo ipo ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku hii ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Na habari picha hapa inamuonesha kiungo wa Man City Kevin De Bruyne akisawazisha bao la pili la Man City na kupelekea matokeo ya mechi dhidi ya Liverpool kuwa ni mabao 2-2. Nikienda katika gazeti ambalo ni Mwananchi, habari kubwa kabisa imeandikwa msimu 2021-22 ulivyoanza kwa ukame, lakini Kibu Kibwana waanza kazi Taifa Stars, na rekodi mabao machache zaidi ya ligi huu kwa msimu huu wa mwaka 2021-2022. Gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo, Simba yashtua kufuzu kombe la dunia 2022, nusu ya wachezaji wake waitwa kuchezea timu zao za taifa, Gomez atoa neno, lakini Kibu Fast ajiunga Stars kuivaa Benin, Guardiola ashangaa Milner kutolambwa kadi nyekundu. Nikienda kwenye gazeti ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti hili ni Mwanaspoti. Habari kubwa kabisa imeandikwa vichwa 9 vya Bangala, afichua jambo zito, sasa mguu sawa, lakini makocha watoa onyo zito mastaa Yanga. Twiga kibabe COSAFA nusu fainali, na mpo Mo Salah ndiye bora duniani. Bonasi Simba sasa zipo hivi, try again yafunguka, mastaa wote kambini. Kwa ukina kabisa ukinunua gazeti la Mwanaspoti unaweza kusoma vichwa hivyo vya habari. Lakini kwa upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, Keane kasemai hakuna namna hawa Man City wanabeba. Lakini pia katika gazeti hili kuna tips za kubeti, ukinunua unaweza kulisoma vizuri na kufahamu kabisa. Gazeti la Sport Extra kwa Jumanne, Simba uzoefu utatubeba CAF, lakini Nabi striker Yanga wazinguana, Nabi ageuka mbogo atangaza kumpiga benchi. Lakini ishu ya Onyango daktari Simba ipo hivi, Diarra Manula waingia vitani, Twiga Stars yaendeleza dozi COSAFA, Senzo hakuna wa kuzuia ubingwa Yanga, lakini Kibu Denis aanza mazoezi Taifa Stars. Kwa ukina kabisa ukinunua gazeti hili la Sports Extra Jumanne ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, basi utalisoma vizuri kabisa. Na hivyo ni vichwa vya habari vya magazeti kwa siku hii ya leo ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, Jumanne nzuri kabisa. Kwa habari nyingi zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa.